Shukran sana kwa kusalia nasi, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi mtazamaji, hii ni Kudzacha. Tumeingia katika awamu ya pili, tutakuwa tunaangazia magazeti na pia tutakuwa tunajadili mada yetu humu ndani, ambapo hii leo tunakuuliza, je, kuna laana katika ndoa? Ndio tutakuwa tunajadili katika siku, mambo ambayo yamekuwa yakionekana tu ama yakijitokea katika siku za hivi karibuni yanaashiria nini katika nguzo hii muhimu ya jamii ambayo ni ndoa. Hayo ni hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi hebu tuangazie magazeti. Lakini hata tukiangazia magazeti, mtazamaji, kumbuka mada hiyo tayari iko kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kwenda upande huo uachie ujumbe, alafu na sisi tutakapoanza kujadili na wewe pia utakuwa umeshaacha maoni yako kuhusiana na mada hiyo, nikitumai kwamba unafanya hivyo kuanzia hivi sasa. Tuangazie magazeti, ambapo gazeti la Daily Nation kuna taarifa ambapo hapa ndani tumekuwa tukijadili na mambo wanasema mambo yamekuwa biashara siku hizi, ambapo kuna mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi katika ikulu ya rais katika uongozi uliopita, ambapo amepelekwa mahakamani na mwanamke ambaye walipata naye watoto akidai kwamba anataka amlipe shilingi milioni 413, pesa hizi zikiwa ni pesa ambazo zitagharamia malezi ya watoto wao walionao au wawili hadi pale watakapotimu miaka ya 18. Taarifa hiyo ukitaka kujua ni nani na ni kwa nini haya yamefanyika ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Daily Nation. Na pia kuna taarifa nyingine ambayo bila shaka itazidi kuzua hisia kabisa miongoni mwa Wakenya katika gazeti hilo la Daily Nation, ambapo ni kwamba ile bima ya kitaifa ya NHIF imekiri kuwepo utata ama kutofuata utaratibu katika shughuli ya kutoa zabuni ya baadhi ya katika zabuni ya huduma katika bima hiyo, na hii yote wakikiri baada ya kufanyika ripoti ama baada ya mwanahabari kuandika ripoti kuhusiana kuwepo utepetevu katika shughuli hiyo nzima ya kutoa zabuni. Sasa kwa hivyo huduma hiyo hatimaye imekiri kwamba kulikuwepo utepetevu katika shughuli hiyo nzima, na ni taarifa ambayo bila shaka inazidi kuwatua moyo, ukikumbuka kwamba NHIF katika siku za hivi karibuni kumekuwepo ripoti kwamba inazidi kukumbwa na utata. Kwa hivyo tunatumai kwamba asasi husika zitafuatilizia na ziweze kupata majibu na pia kuhakikisha kwamba mambo yananyooka. Ni taarifa ambayo iko katika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 9. Alafu gazeti la The Star kuna taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa kwanza, inaashiria wamechambua kuhusiana na bajeti ya mwaka huu, ambapo wamesema kwamba winners and losers in Ruto's maiden budget. Kwa hivyo wamechambua tu ni sekta zipi ambazo zitakuwa zenye zinafaidika na ni sekta zipi ambazo katika bajeti hiyo zitakuwa zimegonga mwamba. Kwa hivyo ni mambo ambayo yako katika ukurasa huo wa 4 na 5 kwenye gazeti hilo la The Star, lakini taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika taarifa hiyo. Alafu katika gazeti hilo hilo pia tu kuna taarifa nzuri tu, ile taarifa ya utaratibu ambapo wanasema sijui kama ushawahi fikiria hii kazi ya kukata nyama pale kwenye inaitwa bucha. Nimetohoa duka la kuuza nyama. Ha? Ushawahi kwenda pale mtaani ukapata ni mwanamke? Basi katika kaunti ya Busia kuna mwanamke ambaye hiyo ndo kazi yake. Je, ni kwa nini kilimpelekea yeye akaanza kufanya hiyo kazi? Na sijui kama kuna kazi za wanawake na kazi za wanaume, ilo tutakuwa tunajiulizana na mambo hapa ndani tuweze kufahamu kama kuna kazi za wanawake na kazi za wanaume. Kwa hivyo katika kaunti ya Busia kuna mwanamke ambaye hiyo ndo kazi yake. Je, ni nini kilimpelekea yeye kuanza kufanya hiyo kazi? Pengine utajipatia gazeti lako na kwenye ukurasa wa 20 taarifa hiyo iko hapo. Alafu pia kuna, tukisalia katika eneo hilo hilo la magharibi mwa taifa, kuna taarifa kuhusiana na uuzaji ama wakulima wa miwa katika eneo hilo ambao sasa wanahofia huenda wakaathirika katika mpango mpya unaopendekezwa na wadau katika sekta hiyo ya sukari. Kumbuka sukari imekuwa ni jambo tata sana. Kwa hivyo sasa hivi imefika kama shilingi 500 hivi. Sasa wakulima hao wanasema iwapo mapendekezo yanayopendekezwa ya kutenga sukari hizo katika maeneo mbalimbali, wao watakuwa ni wenye kuathirika. Kumbuka kumekuwapo na mjadala wa kusema kwamba viwanda vya sukari nchini viweze kubinafsishwa na pia wakulima wapewe asilimia yao ya kumiliki ama ya kuongoza viwanda hivyo, lakini ni mazungumzo ambayo yamekuwa kwa muda mrefu na bila shaka ni mazungumzo yanayohitaji utatuzi, ikizingatiwa mambo yanavyozidi kwenda humu nchini, hasa ikizingatiwa sukari inavyozidi kupanda.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo zimekuwa katika gazeti hilo, na katika gazeti hili la Daily Nation, taarifa kwenye ukurasa wa mwisho ambayo pia imevutia macho yangu ni kwamba walimu wameelekea mahakamani kuwashtaki baadhi ya kampuni ya kutoa bima ambao wanadai kwamba inatoa huduma mbalimbali. Kumbuka walimu ni nguzo muhimu sana katika jamii, na wanasema kwamba huduma ambayo imekuwa ama kampuni hiyo ya bima ambayo imekuwa ikiwapa huduma haijakuwa ikitekeleza majukumu yao ipasavyo. Na katika kesi hiyo zaidi ya shilingi bilioni 53 zinataka kuelezewa umakini wake ni vipi zilikuwa zimetumika. Kwa hivyo ni taarifa ambayo iko nyuma ya gazeti la Daily Nation. Naamini kwamba hizo ndio zitakuwa tu baadhi ya taarifa za magazeti. Katika magazeti hayo mawili, pengine tuangazie hili la People Daily. Tuangalie ni taarifa gani ambayo imepewa kipaumbele. Na katika gazeti hili la People Daily, gazeti ambayo imepewa taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wao imezungumzia katika sekta ya elimu. Wanasema boardings to go in CBC reforms. Ni mjadala ambao ulikuwepo na ukakuwa umezua hisia mbalimbali miongoni mwa wazazi na pia wadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Kuna wale ambao walikuwa wanapendekeza kwamba shule za makazi kwa wanafunzi ziondolewe, na kuna wale ambao walihisi zikiondolewa basi wazazi wataumia. Kuna wale wazazi ambao kazi zao ni za kuhamahama ama wanafanya kazi katika sehemu mbali na wanataka watoto wao ama wana wao wawe katika mahali thabiti, yani elimu yao isiweze kutatizwa. Kwa hivyo inakuwa vigumu wao kukaa na watoto wao, na ndio maana wanapelekwa katika shule za mabweni. Kwa hivyo kulikuwa kuna na pendekezo kwamba shule hizo ziondolewe, lakini kuna wale ambao walihisi zikiondolewa basi kuna wanafunzi wengi ambao wataathirika. Ni taarifa ambayo tena imerudi baada ya tume ile iliyoteuliwa na rais kuangazia mfumo huo wa CBC. Na sasa tume hiyo, baadhi ya vitu ambavyo inapendekeza ni kuondolewa kwa shule hizo za mabweni, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuja nyumbani na kurudi na wala sio kukaa katika shule za mabweni. Je, hili litakuwa na athari gani? Ni taarifa ambayo utaweza kuipata katika gazeti la People Daily. Gazeti la Standard, taarifa ambayo pia imepewa kipaumbele ni kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambapo kiongozi wa upinzani hapo jana alikuwa ametoa maoni yake kuhusiana na mswada huo na akitaka wanachama ambao wanaegemea muungano huo wa Azimio la Umoja One Kenya kutupilia mbali ama kukataa mswada huo. Kulingana naye anasema kwamba Wakenya watataabika. Ni yapi ambayo amesema zaidi kuhusiana na mswada huo na uchambuzi wake utapata katika gazeti la The Standard ambapo wamechanganua kwa zaidi. Alafu pia kwenye tusalie katika sekta ya elimu ambapo pia gazeti hilo limeandika taarifa ambapo wanasema shilingi bilioni 24 zitapelekwa katika Wizara ya Elimu, na kati ya hizo milioni 16.9 zikitengewa wanafunzi katika junior secondary school na primary school. Kumbuka shule zinazidi kusubiri mgao wao ili kuendeleza majukumu ama kuendeleza shughuli zao. Na kuna taarifa kuhusiana, je, zimechelewa ama zimefika kwa wakati? Ni taarifa ambayo iko katika gazeti hilo. Wamechambua tu kwa sasa hivi shule zinahitaji pesa ngapi na ni mambo yapi ambayo yanazidi kuathiri shule, hasa ikizingatiwa kwamba wakisubiri mgao huo kutoka kwa serikali kuu. Mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa ambazo zimepewa vipaumbele katika magazeti yetu hii leo. Tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunaingia katika mada. Mimi ni Zainab Said.